Nataka nikwambie kijana ambaye unatakiwa kuoa na hata baba ambaye umeshaoa, ndoa, moyo wa ndoa ni mwanamke. Inawezekana watu wengi hawaelewi, lakini nikwambie, moyo wa ndoa ni mwanamke. Mwanamke kama hatakaa vizuri, hiyo nyumba haitakuwa nyumba, hiyo nyumba itakuwa ni uwanja wa fujo, hiyo nyumba haitaweza kwenda mbali. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndo anayeshikilia ndoa. Nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema ni nani awezaye kumuona mke mwema? Anasema mke huyu kima chake chapita kima cha marijani. Zaidi ya yote anasema moyo wa mmewe unamwamini. Mungu anasema hayo maneno katika Methali. Anasema moyo wa mumewe unamwamini. Anasema huyu mtu hatakosa kupata mapato. Nani awezaye kumwona mke mwema? Ni nani? Manake ngoja nikwambie, si kila mwanamke ni mke mwema, hata kama anavaa sketi, na si kila mwanaume ni mume mwema. Na kwa nini mimi nimekuwa nikiifuatilia sana Biblia hasa kwa habari ya mke? Kwa nini Mungu anaongelea sana mke, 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 mke? Ameongelea ukiwa na mke mwenye mdomo bora ukae kwenye dari. Ameongelea nani awezaye kumwona mke mwema, anasema mke mwema hutoka kwa Mungu. Mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini Mungu anaongelea mke, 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 mke? Manake Mungu ametambua kwamba ndoa yoyote ili iweze kusimama, ndoa yoyote watoto waweze kukaa vizuri. Nikwambie hata watoto machokola mara nyingi sana wanazaliwa na ndoa ambazo hazijakaa vizuri, kwa sababu mama ndio anayeweza kulea familia, mama ndio anayeweza kutunza watoto. Ukiona kwamba utanielewa kwamba ninachokisema, mama akiwa mchoyo kwenye familia, ndugu hawakanyagi hiyo familia. Hata kama baba ulikuwa na upendo wa namna gani, hawatakanyaga. Kwa nini? Kwa sababu mama ndio yuko pale. Kwa hiyo moyo wa ndoa ni mwanamke, na ndio maana Mungu amesisitiza sana. Nikwambie ndugu yangu, kosea vitu vyote, usikosee kuoa. Mimi huwa nina neno moja nasemaga, bora mwanamke akosee kuolewa, anaweza akamgeuza yule mwanamke, kwa sababu Mungu kuna kitu ametupa neema. Mwanamke yote mwenye hekima ana neema ya kuweza kumgeuza mume wake akawa vizuri. Lakini mwanaume akikosea kuoa, hicho kiatu kitambana, hataweza kukivaa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni moyo wa ndoa. Watoto wazuri wanatoka kwenye familia iliyotulia. Watoto wazuri wanatoka kwenye familia ambayo mama anajielewa. Na ndio maana mimi naonekana kama naongea sana kwa habari ya wanaume, lakini nikwambie, ndoa ni mwanamke ndio ndoa. Mwanamke akikaa vibaya, ukikosea kuoa, umekosea maisha yako yote, familia yako itaharibika. Kwa hiyo nyinyi ambao mnaenda kuingia kwenye ndoa, angalia sana mke unayeoa. Ujue kwamba unapooa mke, tazama familia itakayokuja. Je, huyu mwanamke atanifaa? Je, anaweza kusimamia familia yangu? Ni vizuri sana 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 kwa vijana ambao mnaenda kuoa, ni vizuri angalia mke utakayeoa, kwa sababu moyo wa ndoa ni mwanamke. Uamini usiamini, useme mimi muongo, lakini siku moja utasema kabisa kwamba yule mama alisema ndoa ni mwanamke, ndio moyo wa ndoa. Mwanamke akikaa vibaya, hiyo ndoa imesambaratika. Huyo mwanamke atakuwa ovyo, ataenda kulewa, atarudi amevaa ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mama ambaye yuko pale nyumbani hajakaa sawa. Na ndio maana hata baba, kama ulikuwa na tabia za kusumbua sana mke wako, acha, kwa sababu huyo ndo ameshikilia ndoa. Ameshikilia ndoa, ndio moyo wa ndoa. Kwa leo nilikuwa nataka nikumbushe na niwasaidie vijana ambao bado hawajaoa kwamba unapotaka kuoa, be selective, kwa sababu Mungu akusaidie upate mke sahihi. Na ndio maana si kila mke, sio kila mvaa sketi ni mke anayefaa kwako. Ndio maana Mungu anasema tumpate wapi mke mwema? Nani awezaye kumwona mke mwema? Mungu aliongea hivyo kwa sababu alikuwa na maana. Mungu akubariki na akusaidie wewe kijana ambao unaenda kwenye maagano, akupe mtu sahihi ili familia yako ije iwe nzuri baadaye na iwe familia ya amani na furaha. Mungu akubariki.